La korosho wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuwasaidia kupata wanunuzi wengi wa zao hilo badala ya sasa ambapo kuna mnunuzi mmoja tu. Kutoka Tunduru, Hamza Mashole ana taarifa zaidi.
Robo tatu ya mazao hayo ananunua mtu huyu Pujari.
Zao la uchumi katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma ni zao la korosho ambalo hulimwa kila kona ya wilaya hiyo. Wakulima wa zao hilo wameiomba serikali kuwasaidia kupata wanunuzi wa korosho wawe zaidi ya mmoja badala ya kuendelea kulaliwa bei na mnunuzi mmoja Export Trading Company Limited ambaye amekuwa akipanga bei anayoitaka yeye, hali ambayo inapelekea wakulima wa zao hilo kushindwa kujiendeleza kiuchumi.
Ili anakuwa mmoja, anavyonunua anaamua kufunga yeye mwenyewe kwa siku anazotaka yeye mwenyewe. Hisia zangu mimi ninahisi yeye anajidai kwa sababu anakuwa peke yake. Ili tuendelee kuwa wazalishaji wazuri, hizo nyumba ulizotuagiza tujenge, tunaomba msimu 2016-17 kama korosho zitazaa tuletewe matajiri wengi zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge akijibu maombi ya wakulima wa zao hilo la korosho katika mkutano huo amesema njia pekee ya uhakika wa kupata wanunuzi wengi wa korosho katika wilaya hiyo ni kukamilika kwa barabara ya Tunduru Mangaka ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami, kwani itakuwa imefungua milango ya kibiashara.
Njia mojawapo ya kuongeza wanunuzi ni kuboresha miundombinu ya barabara. Barabara zikiwa nzuri, mmeongea Mtwara, ni kwa sababu saizi Mtwara kuna lami. Kwa wanunuzi wamefanya nini? Wameongezeka.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashore wa TBC.
Na sasa tupate taarifa za viwango vya kubadilisha fedha, fahirisi za bei za hisa katika masoko makuu ya hisa kwa nchi za Afrika Mashariki na kimataifa, pamoja na bei ya bidhaa maarufu katika soko la dunia.